Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo, mimi ninakusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukujuza tu kile kinachoendelea katika eneo hili. Hapa ni Wanyama Village Hotel ambapo tunafanyia tukio, wengine wanasema event ya Nyakahanga Day. Nyakahanga Day inaadhimishwa kila mwaka. Nyakahanga ni hospitali ya wilaya ya Karagwe, ninaweza kusema hivyo kwa sababu tangu nyuma tumezoea hivyo kabla ya kujengwa kwa hospitali ya Nyakanongo ambayo ndio ya wilaya kwa sasa. Mfuatiliaji na mtazamaji, hospitali ya Nyakahanga imeanzishwa zaidi ya miaka 100 iliyopita na imehudumu kama kituo cha afya, lakini imepanda ngazi kwa ngazi kulingana na muda ulivyokuwa unapita na muda ulivyokuwa unapanda. Ndio maana nakwambia ni hospitali ya wilaya zaidi ya miaka 100, si mchezo. Na leo wameona ni vema kuwaita wastaafu na kuwashukuru kwa kazi njema walioifanya, waliostaafu mwaka 2024. Leo tuko 25, wameona wafanye tukio la kuwashukuru, lakini na wao wanasema wao huwa wana siku ya kujipongeza mara moja tu kwa mwaka. Nitaongea na daktari mkuu wa hospitali hii ambaye si mwingine ni Dr. Furaha Kahindo ambaye anakuja kukueleza zaidi, lakini tupo pia na katibu wa hospitali ambaye ni mchungaji Malozi Severini. Na sitaishia hapo mtazamaji, nitamleta kwako mstaafu mmojawapo kwa ajili ya wastaafu wengine, lakini kutakuwa na matukio mengi katika siku ya leo. Mimi nikukaribishe kwamba usitake kuondoka tafadhali, ndo kwanza tunaanza. Nitarudi kwa ajili ya kukuaga baada ya matukio hayo yote. Karibu sana na uambatane nasi mwanzo hadi mwisho. Asante.
Kwa majina naitwa Dr. Furaha Kaindo. Kama mnavyosikia kelele zilizopo, tuko ukumbi wa wanyama na mnaweza kushangaa kwa nini tuko ukumbi wa wanyama. Ni wafanyakazi wote wa Nyakahanga hospitali ambao wamekuja kujumuika. Huwa tunajipa siku moja tu kwa mwaka ya kusherekea na kujaribu kusahau yale ambayo tunayaona hospitali kila siku, kujaribu kusahau wagonjwa, kujitibu kidogo kwa stress ambazo tunazipata kila siku. Kwa hiyo hapa tutakuwa na wafanyakazi wote kwa ajili ya kusherekea, lakini kupeana pia zawadi. Ila pia huwa tunakumbuka wale wastaafu ambao wamestaafu kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja, sababu tunafanya sherehe hii mara moja kwa mwaka, na wastaafu wetu ni takriban 10 kwa mwaka huu. Kwa hiyo tutakuwa pia na kipengele cha kuwaaga, kufurahia kazi walizozifanya, lakini pia kupongezana kwa kuwa Mungu aliwasaidia kufika kwa neema miaka hiyo ya kustaafu kwa miaka 60. Lakini pia tuna wageni wetu ambao walitoka Ujerumani, wako pamoja na sisi, mtawaona. Na tunashukuru kuwa na waajiri wetu ambao ni Karagwe Diocese, na ndo wageni wetu rasmi na wako pamoja na sisi. Kwa hiyo tutafurahi tukijua kwamba tuko kwenye familia yetu, na tukibahatika tutakuwa pia na mkurugenzi na mganga mkuu wa wilaya ambao pia wanatambua kazi zetu, na pia walikuwepo jana wakati tulikuwa na kikao cha wafanyakazi na walisema kweli kazi zetu zinaonekana katika wilaya ya Karagwe na wanazitambua. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba tunatambulika na tunaendelea kusaidia jamii kadri tunavyoweza, Mungu anatuwezesha. Na leo ni siku ya kufurahi. Leo ni siku ya kufurahi, sio siku ya speech wala sio siku ya maneno mengi. Ninawakaribisha sana kwenye siku yetu ya Nyakahanga, tunaita Nyakahanga Day, na karibuni sana. Asante sana.
Mimi ni Severini Celestini Marozi, ni mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Diocese ya Karagwe. Kwa sasa ni katibu wa hospitali ya Nyakahanga. Kwa swali uliloniuliza kuhusiana na Nyakahanga Day. Nyakahanga Day ni sikukuu ya watumishi wa Nyakahanga. Na sikukuu hii au sherehe hii huwa tunaifanya kila mwaka. Lengo kuu la kufanya Nyakahanga Day moja huwa ni kupongezana kwa kazi ambazo tumezifanya kwa mwaka mzima. Na kwa hiyo siku hiyo huwa tunapenda kuifanya mwanzoni mwa mwaka mapema sana kama sehemu ya kufurahia matunda tuliyoyafanya mwaka uliopita, lakini ikiwa ni sehemu ya kujipanga upya kwa mwaka tunaoanza.
Na siku hiyo huwa tuna siku ya kuaga watumishi ambao tumefanya nao kazi na wamefikia muda wao wa kustaafu. Kwa ujumla ni siku ya sherehe hasa kwa watumishi wote wa Nyakahanga, tukipongezana, tukila pamoja, tukinywa pamoja na kualika wageni mbalimbali kufika katika eneo letu kutoa nasaha zao kwa watumishi, kuwatia moyo, na wakati mwingine huwa kuna risala zinatolewa, tunaweza kupata hata ufadhili kutokea miongoni mwa wageni waalikwa, lakini pia kwa watumishi wenyewe.
Asante sana mchungaji.
Ndio.
Mimi nakufahamu kama mchungaji, lakini ni katibu wa hospitali kama ambavyo umesema.
Sawa. Ndio.
Mimi ninatamani nijue kidogo what is so special about Nyakahanga, kwa sababu tumeona tuna hospitali nyingi zinatoa huduma, tuna vituo vya afya, tuna hospitali ya wilaya pale chini Nyakanongo, lakini ni kitu gani cha kipekee ambacho ni cha tofauti na kwingine wanakotoa huduma kama mnazotoa ninyi? Karibu sana.
Hospitali ya Nyakahanga kwanza ni hospitali kongwe. Imefanya kazi kwa muda mrefu sana. Kile kilichopo Nyakahanga tofauti na maeneo mengine ni kwamba tunao wataalamu wa kutosha na ambao wana uzoefu mkubwa sana wa kuwahudumia wateja wetu. Lakini zaidi ni hospitali pekee kwa sasa katika wilaya yetu ya Karagwe na Kyerwa ambayo ina specialist, yani daktari bingwa hasa wa magonjwa ya kina mama. Na kutokana na hali hiyo bado tumeanza kuwa na madaktari bingwa ambao tunawaleta katika maeneo yetu. Mfano, kila Alhamisi tuna daktari bingwa wa magonjwa ya koo. Kwa hiyo katika hilo ni la tofauti sana katika hospitali zetu ukilinganisha na hospitali nyingine. Tuna uhakika kwamba mtu akifika pale atahudumiwa kwa utaalamu unaotakiwa. Hicho ndicho cha pekee tofauti na hospitali nyingine.
Mimi binafsi ninakushukuru sana na sina deni na wewe.
Asante sana.
Naomba nichukue hiki kichukua sauti. Asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante.
Aya.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese. Mimi ni Mena Bubira Kashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nimekuwa hapa kwa ajili ya kuona mwenendo mzima unaoendelea katika mazingira haya ya wanyama, ni katika kijiji cha Kishao. Mimi ninatamani sasa nikupeleke ndani uweze kujionea mwenyewe Nyakahanga Day ni nini. Asante.
Hiyo ya mwisho. Wanaondoka namna hiyo. Kila hiyo. Wanaondoka namna hiyo. Tuwapongeze, makofi mengi.
Risala ya watendakazi wa hospitali kwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku ya Nyakahanga, Nyakahanga Day, tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025. Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana leo hii tukiwa wenye furaha na afya njema. Pia kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, nachukua fursa hii kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kuacha majukumu yako muhimu na kukubali ombi letu la kujumuika na sisi katika hafla hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni makubwa ya kukutana kwetu ni kuadhimisha siku ya Nyakahanga, alimaarufu Nyakahanga Day, siku ambayo inatupatia wasaa wa kupongezana na kufanya tathmini ya mambo kadha wa kadha kuhusiana na hospitali yetu na ustawi wake. Ni siku ya kutiana moyo kwa watumishi waliopo katika nafasi ya kuhudumu. Pia ni siku ya kuagana na watumishi wenzetu waliohudumu ndani ya hospitali hii kwa miaka mingi na sasa wamefikia kilele cha utumishi wao, ni wastaafu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hospitali ya Nyakahanga yaweza kufananishwa na gari moshi refu ambalo lilianza safari yake mwaka 1912. Muonekano wa chombo hicho kwa wakati huo, zahanati ilikuwa na umbo dogo na huduma zake kwa watu zilikuwa za wastani. Chombo kiliendelea kukua, kikapewa hadhi ya hospitali.
Mnamo mwaka 1963, mwaka 1972 mabehewa yaliongezeka kikapewa hadhi ya kuhudumu kama hospitali ya wilaya. Na tangu mwaka 1992 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikakiona kwa vigezo kuwa chombo bora, ikakiteua kwa maandishi kuitwa hospitali teule ya wilaya ya Karagwe. La kutia moyo, tangu kimewashwa mnamo mwaka 1912 chombo hiki hakikuwahi kuzimika. Abiria mbalimbali wamepanda katika mabehewa na kushuka walipofika. Chombo kilisimama kwa muda kushusha abiria na kupakia wengine wapya, kisha safari iliendelea. Mwaka 2012 chombo hiki kilitimiza miaka 100 ya uwepo wake. Hiki kilikuwa kituo kikubwa, maana kuhudumu kwa karne moja si haba. Tukumbuke, vipo vyombo vilivyoanzishwa nyakati hizo vilishindwa kuhimili misukosuko ya safari na tayari haviko katika uso wa dunia hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, hospitali ya Nyakahanga ni chombo kikubwa, mdau wa afya kwenye mabano, kinachohudumia zaidi ya wakazi 700,000 wa Karagwe, Kyerwa na maeneo jirani. Ni eneo rufaa kwa vituo 70 vya kutolea huduma ya afya, yaani hospitali mbili, vituo vya afya sita na zahanati 62. Inatoa huduma za wagonjwa waliolazwa kwenye mabano outpatients na wagonjwa wa kulazwa. Hospitali ina uwezo wa kulaza wagonjwa 224. Idadi ya watumishi inazidi kupungua kila kukicha. Hadi sasa hospitali inao watumishi wapatao 249 kada mbalimbali. Kati yao 137 wanalipwa kwa ruzuku ya serikali, 11 wameshikizwa kutoka kwa mkurugenzi, na hawa wanachukuliwa kwa kupangiwa vituo vingine vya kazi mara kwa mara. 18 wana mikataba ya kudumu, wanalipa kwa mapato ya ndani. 81 wana mikataba midogo midogo ya kujitolea, mmoja kutoka UEM. Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo ni taarifa ya baadhi ya takwimu za huduma zilizotolewa hospitalini. Wagonjwa wa nje walikuwa ni 23,778. Wagonjwa waliolazwa walikuwa ni 6,248. Huduma za mama na mtoto kwenye mabano RCH 5,747. Uzazi wa mpango 3,841. Huduma ya saratani ya mlango wa kizazi 832. Kati ya hao waliohudumiwa dalili za awali walikuwa tisa, wanaodhaniwa saba, waliotibiwa mabadiliko ya awali saba. Wazoesha viungo 248, huduma shufaa 194, upimaji wa hiari 240, huduma za kibingwa kwenye mabano gynecologist clinic 477, wodi ya wazazi 1,064. Mheshimiwa mgeni rasmi, zama zimebadilika na sote tunashuhudia ongezeko la maradhi yasiyo ya kuambukiza kama vile saratani, kisukari na shinikizo la damu. Pia maafa ya kimaumbile na mabadiliko ya tabia nchi, ongezeko la ajali za barabarani, yaani pikipiki maarufu kama bodaboda na magari ya abiria, na tishio la magonjwa mapya na yenye kuambukizo kama vile Ebola, Marburg, homa ya ini kwenye mabano hepatitis na dengue. Yote haya hudai kuongezeka Kwa rasilimali watu na mbinu mpya za kukabiliana na mabadiliko haya. Hivyo, tunaomba Dayosisi ya Karagwe kuboresha miundombinu na kuimarisha mifumo ni pamoja na vifaa tiba ili kukabiliana na changamoto hizi. Tunakuomba, ili kuhimili hali ya uendeshaji wa hospitali inabidi tujipange upya kuona uwezekano wa kupandisha hadhi ya hospitali kuwa ya rufaa kwa kuwezesha upatikanaji wa huduma za kibingwa. Mathalan, moja, huduma za upasuaji wa jumla kwa maana ya general surgery, magonjwa ya mifupa orthopedic, magonjwa ya mfumo wa mikojo urology, huduma za watoto pediatric, afya ya macho ophthalmic. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uhaba mkubwa ya watendakazi katika hospitali teule ya wilaya ya Karagwe Nyakahanga, yafuatayo ni mafanikio makubwa tunayojivunia. Namba 1, tumeweza kutunza chombo hiki kikaweza kuwa na muonekano kama kilivyo na kuendelea kutoa huduma kusudiwa. Chombo kuhudumu zaidi ya karne moja si jambo la mchezo. Namba 2, tumefanikiwa kuwa na mafanikio mbalimbali ya hospitali ambao tumefanikiwa kuwa na marafiki mbalimbali wa hospitali ambao wamehudumu zaidi ya miaka 10 kwa malengo ya kukuza wigo wa elimu, kuchangia rasilimali vitu na watu, na pia kukuza miradi inayolenga kuboresha huduma zitolewazo. Baadhi ya marafiki hao ni marafiki zetu wa Tegris kutoka Ujerumani, marafiki zetu wa Gilead kutoka Ujerumani pia. Namba 3, kutambua mchango wa wastaafu kwa kuwatumia pale inapobidi kwa lengo la kuboresha huduma. Tuna utamaduni wa kuwapa mkono wa hongera pindi wanapofikia kustaafu. Namba 4, tumefanikiwa kuendelea kutumia masanduku ya maoni kutoka kwa wateja wetu pamoja na dodoso za maoni kutoka kwa wateja na wafanyakazi. Tumefanikiwa kuwa na vikao vya katiba kutoka kwenye idara, uongozi na mikutano ya watumishi. Changamoto zilizopo. Namba 1, kila mwaka wagonjwa huongezeka na kinyume chake idadi ya watendakazi hupungua. Namba 2, miundombinu chakavu, mitambo na vifaa tiba vya zamani isiyoendana na kasi ya utoaji wa huduma za kibingwa tunazozitarajia. Maombi na mapendekezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba namba 1, kutengeneza mazingira rafiki ya kuajiri na kushawishi watumishi kubaki kufanya kazi Nyakahanga hospitali. Namba 2, kubuni mbinu za kuboresha maslahi ya watumishi pamoja na kuboresha miundombinu. Namba 3, kuweka mazingira wezeshi ya kuajiri kwa mkataba wa staafu wenye fani adimu ili kuendelea kutoa huduma za kibingwa kwa wagonjwa wetu. Namba 4, kutafuta kila njia ili hospitali yetu ipandishwe hadhi. Namba 5, kuanzisha chuo cha uuguzi na ukunga ili kupunguza uhaba wa watumishi. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kukubali mwaliko wetu. Pamoja na shughuli nyingi ulizonazo, umeweza kuziacha na ukaja kujumuika nasi. Tunasema asante.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese, nimerudi tena kwa ajili ya kukusalimu, lakini kwa ajili ya kumleta kwako mstaafu mmojawapo. Huyu si mwingine ni Ayubu Apollon Timba ambaye ametumika katika hospitali ya Nyakahanga kwa kipindi kirefu na sasa ni tarehe 8 ambapo anastaafu rasmi. Mimi ninatamani kusikia kutoka kwake. Baba, shikamoo.
Marhaba, habari ya kazi?
Salama kabisa. Ninaomba nikuwekee kinasa sauti, lakini baada ya hapa ninatamani umweleze mtazamaji umeanza kutumika Nyakahanga tangu lini na ni nini hasa au kivipi unaweza kuisema hospitali ya Nyakahanga. Mtazamaji, mimi naomba nikimbie nyuma ya kamera kwa ajili ya kumleta kwako baba yetu mstaafu kwa siku ya leo.
Yeye ni mwakilishi wa wale wengine wote, kwa sababu wapo zaidi ya 10 wanaostaafu leo, lakini yeye atawawakilisha wengine katika mazungumzo haya. Karibu sana baba.
Asante sana. Kama alivyoeleza mtangazaji, mimi naitwa Ayubu Apollo Ntimba ambaye ni kijana wa mchungaji mstaafu, Mchungaji Apollo Ntimba. Pia namshukuru Mungu kwa kipindi chote nimehudumu Nyakahanga hospitali tangu baada ya kumaliza kidato cha 4 katika shule ya sekondari Karagwe mwaka 1984. Si kwa uwezo wangu wala si kwa akili zangu kufikia hatua hii ya kustaafu, bali ni kwa neema tu niliyopata kutoka kwa Mungu. Kipindi chote hicho si kwamba mimi nilikuwa ni mnyoofu au ni mkamilifu, bali ni kwa neema ya Mungu na kwa ushirikiano pamoja na uongozi wa awamu mbalimbali uliokuwa pale Nyakahanga chini ya ushirikiano na ELCT Karagwe Diocese. Mimi nimehudumu katika sehemu mbalimbali pale Nyakahanga. Nimeanzia sehemu ya maabara, baada ya maabara nimeingia pharmacy, baada ya pharmacy nimeteuliwa kwenda katika kitengo cha utengenezaji wa maji dawa ambayo tunaita infusion unit, na pale nimehudumu kwa kipindi chote mpaka nastaafu. Namshukuru Mungu pia kwa kipengele hicho, walio wengi wamehudumiwa na kupata huduma ya maji ya drip. Maana yake kabla ya hapo tulikuwa tukichukua Mwanza au wakati mwingine hata kuoda nchi za nje, lakini huduma ya kitengo hicho katika hospitali ya Nyakahanga imekuwa bei rafiki ambayo kila mtu ameweza kulipia drip hiyo. Aina za drip tulizotengeneza zilikuwa ni nyingi. Kuna aina ya normal saline, saline, ringer lactate, ACD for blood, hata mannitol ambayo tunaita anticoagulants iliyokuwa inasaidia kuhifadhi damu kabla ya kesi ya HIV. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kudonate blood na kumwekea mgonjwa. Baada hii kesi ilibidi damu iwe inatoka mikoani baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kutosha. Kwa ufupi, hii kazi ukimtumia Mungu au ukimtegemea Mungu huwezi kwama popote. Miaka 60 unapoiongelea ni miaka mingi sana nje ya Kristo, lakini ndani ya Kristo ni miaka inayowezekana. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo ni wasii wale vijana wenzetu tunaoacha kazini wajitahidi kumtanguliza Mungu. Na huu muujiza unaoona kwamba miaka 60 mingi wataiona kuwa michache, na wengine waende wakatamani kufoji miaka ili waende kwa kazini. Lakini nalo waeleza, baada ya kustaafu kuna maisha safi na matamu ambayo walio wengi wangejua wasingelazimika kufoji miaka ili waende kwa kazini. Unaweza kujipangia roster yako mwenyewe, unaweza kujipangia kutembea kokote unakotaka. La msingi uwe na Mwenyezi Mungu. Kustaafu si mwisho wa maisha, wala kustaafu si kupata matatizo kama unavyotarajia. La msingi ni kujiandaa, ukijua kwamba linalokuja utakuwa chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Siwezi kuwa na cha kuongeza wala cha kupunguza, ila ninakushukuru sana na nikutakie kila lililo jema katika kustaafu kwako na maisha mengine baada ya kustaafu.
Asante sana. Asante sana, nami nikutakia utendaji mwema katika shughuli hii uliyokabidhiwa na Bwana ya uhabarishaji kwa watu mbalimbali. Asante.
Asante sana. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, nimetoka nyuma ya kamera kwa ajili ya kuja kukujuza machache, lakini nipende kumshukuru sana Ayubu ambaye amekuwa hapa kwa ajili ya kukuhabarisha yale yanayopatikana katika hospitali yetu ya Nyakahanga. Hii hospitali inamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na ina miaka zaidi ya 110 tangu kuanzishwa kwake. Imeanza tangu miaka ya 1912. Unaweza kuhesabu kuanzia hapo na mpaka sasa imefikia wapi. Mtazamaji na mfuatiliaji, tumekumbushwa kwamba kuna maisha baada ya kustaafu na usiogope kustaafu. Sijui nitastaafu lini, lakini alichotuambia ni kwamba tunatakiwa kujiandaa. Je, wewe umejiandaaje?
Kwa wale ambao wamestaafu, nipende kuwapongeza, na wengine tuko nyuma yenu, na sisi mtuombee. Miaka sijui 55 au ni 60 si haba. Hiyo yote ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hongereni sana. Na wanasemaga old is gold. Kwa hiyo tunaomba dhahabu mlionayo msikae kwamba mko nyumbani mkaimeza, hapana, muendelee kutusambazia wale waliobaki. Kuna ajira mpya, lakini tunapenda wafuate nyayo zenu. Kwa muda ambao mmekaa kazini, mmekwepa mishale mengi na mmeweza kuivumilia, ndio maana mkaweza mkafikia hiyo miaka 60 au miaka 55. Kwa hiyo niombe walioko kazini tuwatumie hawa waliostaafu wawe washauri wetu wakuu. Tukiwatumia tutasonga.
Tukiwatumia tutafikia malengo yetu, tukiwatumia hatutakuwa na lawama. Hongereni sana mliostaafu, na tutazidi kuomba ushauri wenu.
And it is for me a really, really good time, and it is so good to know that you are still here at Nyakahanga and fulfilling what God asked us to do. And that is that we serve the world like Jesus served us, and that we be one in Christ so that the world around us will see God, will see Jesus and his love for all of us. And that is a great gift that we get. And to be here and to bring some fellow sisters of me was for me a great joy. I have to say that. And to see here two of my sisters, one who is retiring right now. It was because of these sisters I came to Nyakahanga in 2008, and when we started the partnership. So I'm so blessed that I can be with you today and rejoice. And may God continue to bless you in all the problems that are arising. We know that we are one and that we can serve God in whatever capacity. Mungu ni akubariki. I think it was right.
Yes, thank you.
Thank you very much.
Asante sana.
Thank you.
Mnaostaafu leo nawakumbuka sana tulivyofanya kazi pamoja enzi zile, na tukawa vizuri, yaani tulikuwa abiria wazuri kwenye ile treni. Tulikuwa abiria wazuri, ndio maana hatukufukuzwa, tulitoka kwa amani na sasa tunarudi tena kuingia ndani ya treni hiyo. Kwa wale msiofahamu, huyu historia yake ni ya karibu sana kwa Nyakahanga, kwamba amekuwepo mpaka leo bado yupo pale, lakini sisi wengine tumekulia pale ni wadogo. Baba Twina kwa Nyakahanga yeye alikuwa mzazi wangu, lazima nimtaje. Na kaposho kangu ka kwanza kusaini kaposho kama kamshahara, nilikuwa naishi kwake. Nilikuwa naishi kwake, ndiye aliniingiza mjini. Nilipomaliza sekondari, yeye alikuwa baba wa familia, kwa hiyo alinitunza, alinilea. Nafurahi kushuhudia kuondoka kwake kazini pale Nyakahanga. Aliniingiza nikamwacha, lakini sasa amestaafu. Pamoja na wengine wote mliostaafu leo, nafikiri niliwakuta pale nikawaacha. Tunafahamiana na sisi, kumbe tumezeeka, tunawafuata na sisi kustaafu. Lakini nataka kusemea treni kwamba inaingiza watu, wanatembea, wanafanya kazi na baadaye wanatoka na wengine wanaendelea. Tangu 1912 orodha ni kubwa sana. Sasa sisi tulioko zamu, tulioachwa, tuendelee kufanya kazi hiyo kwa wema na kwa matumaini. Karne nzima na wengine watakaofuata waweze kuisema na kuiona Nyakahanga ikiwa ya kung'ara, ikiwa ya kuhudumu na ikiwa ya amani na upendo. Huduma bora ndiyo inafanya wanaoingia kwenye treni kama abiria na kama watumishi waweze kuendelea vizuri. Katika risala ile pia habari ya huduma bora imezungumzwa hata na wasemaji. Hatuna mashaka nayo. Watumishi wanaotokea serikalini na wanaotokea ndani ya kanisa hatuna mashaka nayo. Habari ya upungufu ni habari ya nchi nzima. Nchi nzima mapungufu yapo, na serikali tumesikia inaitisha interview kila leo kuona kama wanaweza kuongeza wengine, lakini tunaamini kwa kushirikiana na mkurugenzi pamoja na ofisi ya katibu mkuu, watendakazi watakaoweza kupatikana wataongezeka pale. Habari ya mapato imezungumzwa kwa kirefu na kwamba yasipoendelea kuwa mazuri, motisha, mikopo, Mishahara ni tishio. Lakini kwa moyo niliouona leo wa umoja, wa ushirikiano, walipokuwa wanaita idara za kupita hapa, kuna idara zingine sikuwahi kuzisikia, yani mimi kwamba huwa ziko Nyakahanga, lakini kumbe kuna watu muhimu sana ambao watu wafikiri na kuwaona mara kwa mara ni muhimu sana katika uhai wa kituo. Mimi nashukuru sana jinsi mlivyopanga idara zikapita hapa, wakapokea matuzo mazuri ya kuwatia moyo, na kumbe kila mmoja ni muhimu kwa nafasi yake katika uhai wa kituo na katika uhai wa mapato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwaombe kila mmoja kwa wakati wake na kwa nafasi yake. Inawezekana wewe usione kama umekata risiti, eh? Yaani kwamba kuna mtu ameleta pesa umepokea umemkatia risiti, lakini kumbe wewe ndio umemfanya aliyekwenda kukatiwa risiti kule afike penye risiti, kwa nafasi yako na kwa wakati wako na kwa kazi yako. Kwa hiyo kila mmoja pale ana thamani nzuri tena ya muhimu sana. Kwa hiyo usijidharau na usifikiri kwamba wewe uchangii mapato ya hospitali. Unachangia. Hata kufungua geti unachangia, hata kukata maua unachangia, kwa sababu mtu akiingia kwanza anachoona sio dawa, anachoona kwanza ni uzuri na mandhari ya Nyakahanga hospitali. Kwa hiyo hao watu ni muhimu sana, hao ndio waleta mapato, kwa sababu mtu akiingia akakuta ni kuchafu, anapata tafsiri ya ndani kwamba hata ndani sitahudumiwa kwa sababu hali kama iko hivi, ndani kukoje? Lakini kwa mandhari na kwa hali ilivyo, kila mmoja kumbe anahusika katika mapato, na naamini mapato yanagawanywa sawasawa kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilitaka katika kipengele hiki cha mapato, kwa kweli kila mmoja ni wa thamani na kila mmoja ni mzalishaji na kila mmoja ni mtumiaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu takwimu tumeshapongezana, mganga mkuu ameshatupongeza kwamba tumepiga hatua, hatuna tena idadi ya vifo vya akina mama. Naamini hata kwenye maeneo mengine tutaendelea kufanya vizuri. Magonjwa sugu na ajali na magonjwa mapya hayo, sisi tukiendelea kukaa kwenye viwango vizuri tutaweza kuendelea kupambana nayo. Kuhusu kupandisha hadhi hospitali, mpaka sasa hivi kuna watu wako mashuleni na nafasi za kusoma ziko wazi. Kwa hiyo ili jukumu ni la sisi sote waliohitimu kazi, waliomaliza leo kazi wote nilisikia walijiongeza wote. Hakuna aliyeanza kazi hapa akakaa miaka yote alafu akaondoka bila kujiongeza. Kwa hiyo kama wewe bado hujaenda, tunakudai kwenda, yaani kupata elimu zaidi. Kwa hiyo mkipata elimu zaidi, mnaongeza sifa na viwango vya hospitali yetu kupanda hadhi. Mimi natamani kilio cha kupandisha hadhi kiendane na sisi kupandisha taaluma yetu, na sisi wenyewe tulioko kwenye kazi tujipandishe hadhi, ili tunapohesabu wataalamu na sisi tuwemo katika kuleta sifa ya Nyakahanga hospitali kuwa hospitali ya rufaa au kupanda hadhi. Na mimi sijasema vibaya sana katika hili, wakati wa kusoma ni sasa. Sisi wahubiri tunasema wokovu ni sasa, na sasa kwenye wataaluma tunasema taaluma ni sasa. Kwa hiyo wataalamu watoke ndani yetu, hospitali ipande hadhi. Waliomaliza kazi leo wote walijitahidi kusogea mbele.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, ninakushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Hili ni tukio linalohusu hospitali ya Nyakahanga. Kama ambavyo umeona, tumezungumza na mganga mkuu wa hospitali hii, Daktari Furaha Kahindo, lakini hatukumwacha nyuma katibu wa hospitali hii Mchungaji Severini Marozi. Nimemleta kwako pia mstaafu ambaye amezungumza kwa niaba ya wengine. Hizi ni shuhuda kwetu sisi, lakini kwako wewe na kwa wale wengine ambao walikuwepo tangu enzi za nyuma.
Kama ambavyo umeisikiliza risala ambayo imesomwa kwa mgeni rasmi, ni mengi sana tunayo ya kujivunia katika Diocese ya Karagwe. Mimi sasa nina nini cha kuongeza? Sina, naomba niweke nukta pale ambapo wengine wote wameishia. Kumbuka, mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Asante sana kwa sapoti yako ya kututazama na kutufuatilia. Karibu kwa mengine zaidi yanayofuata. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.